Bana, tayari imeshafika Coco Beach, sehemu ambapo mara nyingi kila sikukuu na sikukuu zingine huwa tunakuja kula bata hapa. Tunatoka sehemu zingine, maeneo ya Sinza, Kinondoni, Manzese, Msasani na sehemu zingine nyingi sana za mji wa Dar es Salaam. Sasa Carrymastory TV tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kupiga story na mmoja baada ya mwingine na kushuhudia bata linaendeleaje hapa na vitu kama hivyo. Twenzetu kupiga story na mmoja baada ya mwingine. Mimi naitwa Roger Mastori, niko na mshikaji wangu Kevin Charles behind the camera. Inakuwaje?
Poa kaka, vipi?
Fresh eh?
Salama.
Wewe ni beach boy sio?
Ya, mimi Beach Boys kikosi cha uokoaji, utunzaji mazingira na usalama Coco Beach.
Okay, sawa mzee wangu, hebu niambie kuhusiana na sikukuu safari hii. Najua mvua ilipiga piga kidogo asubuhi, mchana ikapiga. Safari hii sikukuu ikoje vibe? Yani unajua mara nyingi kwa mnategemea vitu fulani hivi.
Ya. Hii naona Christmas zote zinakuwa na mvua, sema Christmas hii hapa tumejiandaa vizuri kama unavyoona maboya yetu yanakuwa na rangi ya kupendeza. Tunakuwa tuna maboya, tunakuwa tuna nguo kwa niaba ya Christmas na sikukuu pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo tunaomba, au sio bana? Tunasaga kama hizi watu wazee wanaziona wanapofika, tunakuwa tuna nguo, tuna maboya kwa niaba ya usalama, wasikatae huduma zetu kwa sababu tunakuwa tuna nguo na tuna boya kwa niaba ya usalama kwenye maji. Huduma zetu watu wanakataa kwenye maji, labda mtu hahitaji boya, wengine wapendelei, lakini boya ni kitu ambacho ni usalama, hata kwenye meli zinakuwepo vitu kama hivi. Ya, kwa hiyo tunawapa kwamba wanapofika watunge mkono katika business ambazo tunazofanya, nia na dhumuni na wao wa enjoy, watoke kwa wana happy, wasipoteze maisha kwenye maji, ya vitu kama hivyo. Sababu maji ni mengi.
Okay, sawa. Lakini pia safari hii vipi? Watu ni wengi au?
Safari hii kidogo watu sio wengi sana kwa sababu watu ni wanaonekana ni wengi, lakini sio wengi ambao wanahitaji matumizi yetu kwamba wanahitaji huduma zetu, hapana. Watu wanakuwa ni wengi, lakini wanakuja wengi, wanakuja kama tuseme kama kuja kutembea tu, kuja na enjoy, mtu ana stress sawa, au sio bana? Lakini sio kwamba ile ni kazi kwamba nakuja anajifunza kitu, nipate kitu, hapana. Kwa hiyo sawa, labda tutegemea kwa siku nyingine tena watakuwepo kwa niaba ya kikazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Miriam. Wewe umetokea wapi Miriam?
Mimi nimetokea Mbezi.
Mbezi. Mbezi Beach, Mbezi Kimara.
Mbezi Kimara.
Ah, umetoka Mbezi Kimara mpaka Coco Beach kwa ajili ya kuenjoy Christmas, si ndio eh?
Yeah.
Umekuja na nani?
Kuja na hawa marafiki zangu
Ah, kumbe uko na washikaji au mashemela.
washikaji.
Unaitwa nani?
Naitwa Patricia.
Patricia.
Eh.
Ah, huyu rafiki yako, si ndio?
Ya, rafiki yangu.
Okay. Ameniambia mmekuja na marafiki zenu.
Eh, tupo na marafiki zetu.
Wakati huo mkiendelea kula bata, same time pia mnajisnap, si ndio eh?
Ya, tunapenda kujisnap kama hivi.
Hivi hivi kila siku kuu mnakujaga huku?
Hapana, tunakuwa tunabadilisha mazingira. Siku kuu tupo huku, siku nyingine tunahamia sehemu nyingine.
Mwaka jana ulikuwa hapa?
Hapana, mwaka jana tulikuwa wapi?
Mwaka jana uko
South Beach.
South Beach.
Ya.
Unaonaje lakini Christmas safari hii?
Ah, ipo lakini sema haijachangamka sana, kawaida.
Watu wamelala eh?
Eh, wamelala sema
Wewe unahisi kwa sababu gani sasa safari hii imekuwa hivi?
kwa sababu ya hali ya hewa hivi.
Ah.
Eh.
Okay. Sawa, lakini mna enjoy, si ndio?
Yeah, tuna enjoy kama hivi.
Kitoka hapa mnaenda wapi?
Ah, kwa leo hatuna sehemu nyingine ya kwenda.
Ni hapa hapa tu, baadaye mnarudi nyumbani, si ndio eh?
Eh, labda kwa kesho maybe tutaangalia sehemu nyingine, tutaenda sehemu nyingine.
Sasa nyinyi mbona muogelei, mnajisnap tu huku hamtaki kuogelea?
Ah, kwa hali ya hewa ya leo maji naona baridi.
Maji baridi.
Yeah.
Poa vipi?
Uko fresh eh?
Niko fresh.
Bana, unatokea wapi?
Mimi nimetoka Masaki hapa.
Masaki. Karibu tu hapa mzee wangu.
Karibu sana.
Ah, we hapa si nyumbani, siku zote unakuwepo hapa.
Nakuwa karibu nyumba. Tangu kinaanza hivi niko kawaida.
Ah, umekuwepo tangu saa ngapi wewe?
Mimi tangu mida saa 9 hivi.
Saa 9. Lakini wanasema bana, safari hii bana sio kivile bana, na watu ni wachache.
Jua inategemea hali ya upepo ulivyo. Unajua siku zote unaweza kufanya starehe alafu baadaye mtoto aende shule.
Okay.
Kwa hiyo hali inabadilika sasa, watu wanatambua kwamba hela ni nini.
Na kumbe hiyo ndio sababu eh.
Hiyo sababu. Kwa hiyo hali mbaya, kwa hiyo mtu anaweza kuwa watoto wanne, watano, sawa. Sasa tegemea ambaye ada.
Wewe umekuja na familia hapa?
Mimi nakuja peke yangu.
Unakuja peke yako. Sasa familia tena unaacha nyumbani kaka, unakuja peke yako hapa.
Najua vitu kama mtu flash mind.
Okay. Sawa bana, mimi nikuache bana, uendelee kuenjoy mzee wangu bana.
Mimi nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Merry Christmas.
Okay, bana, Christmas kama hivyo, jamaa amekuja peke yake, lakini pia by the way jamaa na familia yake, na bado tunapiga story na washikaji ambao wako hapa. Mzee wangu inakuwaje?
Safi.
Uko poa? Sasa mbona unanipita hata utakunisalimia?
Ah, niko fresh. Ah, hamna mwanangu, mambo mengi.
Hauna wai nini? Unamheshimu je?
Ah, hamna mishemishe tu mwanangu. Mishe sinajua nyingi.
Unaitwa nani, umetoka wapi wewe?
Ah, mimi naitwa Andrea, nimetokea Sinza.
Sinza, bana, sogea sogea huku bana, usio kaloa likawa balaa kama ngoma ya Harmonize.
Umetokea Sinza sehemu gani?
Ah, nimetokea Sinza maeneo ya Tandale, TANESCO pale.
Tandale.
Eh, TANESCO.
Okay. Umekuja peke yako huku?
Eh, nimekuja tu mwenyewe, si unajua kuja kidogo.
Okay. Umekuja saa ngapi?
Ah, nimekuja kuanzia saa 9.
Mpaka sasa hivi upo.
Eh, mpaka saa hizi nipo.
Kitu gani kinakuweka mpaka sasa hizi?
Ah, si unajua mwanangu kidogo unabadilisha kidogo mazingira, upepo nini.
Okay.
Eh, hivyo.
E bana, Coco Beach watu bado wanaendelea kuenjoy kama unavyoshuhudia, watu wengine wanaendelea kuswim, wanaendelea kuogelea vizuri. Sikukuu ya Christmas, vibe kama lote kama unavyoshuhudia, na kuna baadhi ya washikaji hapa, naona washikaji zangu wanapiga piga story kidogo, wametulia, wanapata drinks, wanaenjoy. Wazee, inakuwaje?
Fresh vipi?
Mko poa eh?
Fresh kabisa kama.
Uko poa?
Tuko poa kabisa.
E bana, najua nyewe ni washikaji na mmetoka sehemu moja, ndio maana mko hapa pamoja, au sio?
Sana.
Mko poa eh?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad.
Yeah.
Hey, bana Muhammad kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mimi na Misri.
Unatokea?
Misri, Misri.
Umetokea Misri.
Yeah.
Upo muda gani hapa?
Mimi hii miaka 5.
Hapa Tanzania? Miaka 5.
Yeah.
Okay, umekuja kuenjoy Christmas sio?
Na tonjo kila kitu.
Okay. Upo na nani?
Tanzania, Tanzania my place, my country. Nakupenda sana Tanzania.
Napenda sana Tanzania.
Yeah, asante sana.
Haina noma. E bana, anaipenda Tanzania. E bana, nilichotaka kujua ni nyie washikaji mmetokea sehemu moja, si ndio?
Yeah.
Okay. Niambie ni kuhusiana na nyie mmetokea sehemu gani na vibe la Christmas mnalionaje hapa Coco Beach?
Sisi tumetokea Msasani na Christmas tuna enjoy, tunakunywa, tuna furaha kama kawaida.
Poa kawaida.
Okay.
Yeah, you know that.
Mmetokea Msasani, asi hapa karibu tu.
Karibu hapa ni nyumbani.
Ah, kwa hiyo pua na mdomo, uongo.
Sana wana.
Wanasema bana vibe la Christmas safari bana Coco Beach sio kivile kama ilivyokuwa mara kwanza.
Imepoa sana.
Ni kawaida brother.
Imepoa sana.
Eh?
Imepoa sana.
Ni poa eh?
Ndio.
Ah, okay. Unahisi kwa sababu gani?
Sijui, unajua sasa hivi mabichi ni nyingi sana. Utakuta watu wengine ameenda huku, wengine ameenda huku.
Sema sana sana.
So ashazoea hapa Coco Beach ni kawaida tu. Basi amebadilisha mazingira.
Sasa nyie mbona mko wenyewe? Naona washikaji wengine wako pea pea, wako na bebes nini.
Muda bado hujafika.
Na wakati wa kuja kuenjoy na kati
Ikifika muda hadi na inakuwa kama saa moja, saa moja huko. Ndio inakuwa
Sema kwa kweli kila mtu ana staili zake unajua. Kuna mwingine staili zake na nini wanawake, kuna mwingine staili zake na nini kama hivi sisi unajua. Kuna wengine na staili zao na nini siga. Sasa sisi humu.
nyie kuna nini humo?
Sisi humu tena ni pombe bwana.
Mnamwagilia moyo.
Ndio hivyo tu unajua.
Au sio?
ndio
Bana washikaji zangu niwache muendelee kuenjoy bana, au sio eh?
poa poa.
Sio kwamba tu washikaji wa kawaida wanaendelea kuenjoy, lakini pia Wamasai wanaendelea kuenjoy. Yero, inakuwaje?
Oh, safi.
Shwari kabisa.
Kweli.
Una enjoy Christmas?
Na enjoy.
Sasa Masai tena kama kanyeshewa mvua rafiki yangu. Masai, unaitwa nani?
Haya, naam. Naitwa Isaya.
Isaya.
Ndio.
Umetokea wapi wewe?
Nimetokea Arusha.
Arusha.
Eh,
Yaani umetoka Arusha mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya sikukuu au?
ndio.
Sasa unatokaje tena Arusha unakuja Dar es Salaam na kati ya Arusha na Siago una vibe huko?
Nimeamua kuja huku kuenjoy huku.
Umekuja na nani?
Nimekuja na marafiki zangu akina Luka.
Ah, shemeji yetu yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Sasa unamwacha shemeji ya Arusha afu unakuja Dar es Salaam peke yako kuenjoy.
Naye ataenjoy nyumbani.
Eh?
Ataenjoy nyumbani.
Una familia nini?
Eh, ndio.
Una familia? Ah, kwa hiyo umemwachia pesa kule za kuenjoy, si ndio?
Pesa za kutosha.
Okay.
Eh.
Kitu gani umekipenda Coco Beach?
Uko bichi nimependa kuja kuonana na marafiki zangu ambaye hatujakutana muda mrefu.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo hawa jamaa rafiki zako ni hamjaonana nao siku nyingi hizi.
Wa siku nyingi.
Ah. Basi sawa bwana. Mimi bwana, kwa hiyo hapa Dar es Salaam umefikia sehemu gani?
Nimefikia Masaki tu.
Umefikia Masai.
Masaki. Masaki.
Masaki.
Eh,
Bana, pakishua, unajuaga huko ni pakishua.
ndio pakishua kabisa.
Na wewe wakishua kwa hiyo.
Na mimi wakishua.
Umetisha Masai. Bana, Masai bado anaendelea kuenjoy kama unavyoshuhudia. Na yeye amesema ametoka Arusha na washikaji zake kwa ajili ya kuja kuenjoy na bata kama linaendelea kama hivi, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.